Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe katika Haswa TV yetu. Mbele yako unayoona ni Mheshimiwa diwani wa viti maalum Mheshimiwa Samira Mbwana Musa akiambatana na uongozi wa UWT pamoja na wajumbe wa UWT kata ya Kilindoni katika ziara maalum ya kuwatembelea wanawake wa kata ya Kilindoni pamoja kama unavyoona kwenye picha hapo, kuwawezesha sare za vitenge ambavyo zinatarajiwa kuvaliwa siku ya wanawake duniani, ambayo hii ndio sare yao. Mheshimiwa Samira Musa akiongozana na wajumbe wenzake wameona ni vizuri kuwagaia hizi sare wanawake hasa wakati ya Kilindoni kwa ajili ya kuwawezesha na wao siku hiyo watokelezee wakiwa wana sare ambazo zenye kupendeza, kutokana na imani ya kuwa kuna baadhi ambao na wao wanatamani wawe na sare, lakini kutokana na hali ya kiuchumi wameshindwa na kutokana na majukumu hapa na pale. Lakini Mheshimiwa Samira Mbwana Musa ambaye ni diwani viti maalum ameona kuna haja ya kuvinunua na kuwagaia kila mmoja cha kwake katika kata ya Kilindoni. Amewagaia wajumbe wote wa UWT katika kata ya Kilindoni. Ni kuhakikisha hamasa inaongezeka kwa kutambua nafasi ya mwanamke katika Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia katika harakati za kupambania maendeleo katika nchi. Hapa unamwona mwenyekiti wa UWT wilaya Mafia Husuni Makungu, na pembeni yake kiongozi wa UWT pia naye wakiwa wanakabidhi. Hii ni ishara tosha ya kuonyesha upendo, ushirikiano, mshikamano, lakini pia kujali na kuona thamani ya wanawake hasa kupitia Chama cha Mapinduzi na kuwapa moyo wa kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu wa wanawake na inatambua mapambano wanayoyapambania katika harakati zao zote za kimaisha. Huu ni mwanzo mzuri kwa uongozi wa UWT, lakini pia kwa Mheshimiwa Samira Mbwana Musa ambaye ameona wazo hili ni zuri kwa ajili ya kuwagaia na wao wakaona ni miongoni mwa wengine. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 2024 ndio siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo kwa kupata sare hizi wanawake wote waliopatiwa hasa hii kata ya Kilindoni itakuwa chachu na wao kutoka kifua mbele, kujiona na wao ni miongoni mwa wenye thamani wakiwa na sare zilizo kamili na kusherehekea siku hii ya wanawake wakiwa kwenye sare ambayo imepangwa kwa wanawake wote na wao wakiwa nayo. Iliwabidi watumie thamani kubwa ya pesa kwa ajili ya kununua, lakini kwa muono wake Mheshimiwa Diwani Samira Musa ameona wasaidie. Lakini mbali na kugawa vitenge hivi, wamefika katika hospitali ya wilaya Mafia na kutembelea wodi ya wazazi, kutoa vifaa mbalimbali na kuzungumza na akina mama ambao wamejifungua na kuwashauri mambo mbalimbali kuhusiana na afya ya mama na mtoto, afya ya uzazi na mambo yote ambayo yanamhusu mwanamke katika kuhakikisha mbali ya kuwa wanajifungua lakini wanatunza afya zao na kuendeleza kizazi na kizazi. Lakini pia wametoa elimu kuhusiana na umuhimu wa wazazi kuwa karibu na watoto wao na kuwashauri kupambana na vitendo vya ukatili ambavyo wanakumbana navyo, hasa watoto wa kike, watoto wa kiume, wakiwa mashuleni, wakiwa majumbani, wakiwa barabarani, wakiwa sehemu zote ambazo wanaishi, ili waone kuna haja ya mzazi ya kukaa kwenye nafasi yake ya kuzungumza na watoto wao ili kuhakikisha vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto vinatokomea kabisa, hasa katika wilaya Mafia na katika kata ya Kilindoni, kutokana na kata ya Kilindoni ndio kata mama kabisa. Kwa hiyo Imani yetu katika suala hili, wanawake wa kata ya Kilindoni wamefikiwa na ujumbe huu na utawafikia na wengine ambao wanahusika na kuweza kutoa elimu kwa wengine na wengine ili jamii iwe salama kabisa.
Anaitwa Mheshimiwa Mama Samia diwani maalum, mwenyekiti wa UWT kata ya Kilindoni, katibu kwa katibu wa UWT kata ya Kilindoni, halafu na kuna wajumbe wa baraza, wajumbe wa baraza la mkoa, wengine unaona wote ni wajumbe wa baraza la kata, makatibu na wenye viti ndio hao unaowaona wote katika kata hii.
Diwani wa viti maalum kata
Pungeni makono jamani.
Mama Samia oye!
Tunakuachia sasa. Oi.
Jamani, karibuni sana. Habari ya asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Poleni kwa kuwasubirisha, tutatuia radhi kidogo, lakini ndio katika majukumu. Mimi naitwa Dr. Saidi Maya, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya, lakini niko na Mrisho Mwananzila pamoja na George. Kwa ujumla tunaunda kamati ya manunuzi ya utengenezaji wa jengo hili ambalo mmekuja kulitembelea, na hapa mlipotukuta tulikuwa katikati ya kazi inayohusu jengo hilo hilo. Kwa hiyo karibuni sana, kamati yote inahusika. Nadhani tuanzie upande wa mbele, alafu kadiri tunavyokwenda tutakuwa tunapeana maelezo ya sehemu husika, ila tu ningewashauri kwa sababu tumekuja kutembelea jengo la mama la uzazi, basi kutoka hapa tupitie wodi ya wazazi, alafu kisha tupata picha ya hapa, alafu tukaone jengo ambalo lilikuwa linahudumia wateja hao kwa huduma zote ambazo zinatakiwa ziwe kwenye jengo hili. Kwa kifupi, kuna kajengo kadogo ambako ukilinganisha na ukubwa wa jengo hili inaweza ikafika hata mara 8 au mara 10.
Asante kwa ushauri mzuri.
Kwa hiyo tuanzie hapa, alafu baada ya hapo tutapitia kwenye wodi ambayo tunaitumia kwa sasa, mengine tutazidi kuelekezana. Lakini kwa msingi tu kuna habari mpya, ukiacha fedha za ujenzi, ujenzi umemalizika, ila habari njema ni kwamba kadiri tunavyoelekea kumaliza ujenzi na tumepata pia vifaa vya kutosha kwa ajili ya ujenzi na vingine tumetoka kuvipokea jana.
Inshallah. Mashallah.
Kwa hiyo tunategemea vifaa kwa asilimia kubwa vitosheleza, isipokuwa changamoto itakuja kuwa sasa kwa hao wenye
Kama VCU vile.
Sasa kama mtakavyoiona lile jengo letu tunalolitumia sasa ni jengo dogo linalotoa huduma nyingi, ambalo linaweza kutumia watu wawili, wakati mwingine mmoja kibiti, kazi zikafanyaje, lakini hapa kadiri mtakavyokuja kuona hata na watu wawili haitoshi. Kwa hiyo tuanzie mbele kidogo.
Ina maana kuna uhitaji wa wafanyakazi.